Ufalme wako wadumu milele. Wewe ni Bwana juu ya mabwana, umetukuka milele daima. Wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana juu ya mabwana, ufalme wako wadumu milele. Wewe ni Bwana juu ya mabwana, umetukuka milele daima.
tena wewe ni Bwana
Wewe ni Bwana juu ya mabwana, ufalme wako wadumu milele.
juu ya mabwana. Nyosha mikono yako, sema wewe ni Bwana, ufalme wako wadumu milele. Tena wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana juu ya mabwana, umetukuka milele daima.
Wewe ni Bwana juu ya mabwana, ufalme wako wadumu milele. Wewe ni Bwana juu ya mabwana, umetukuka milele daima. Imba, wewe ni Bwana
Wewe ni Bwana juu ya mabwana, ufalme wako wadumu milele.
juu ya mabwana, tena ufalme wako Jehova wadumu milele. Ni wewe
Wewe ni Bwana juu ya mabwana, umetukuka milele daima.
juu ya mabwana, umetukuka Yawe milele milele. Imba tena, wewe ni Bwana
Wewe ni Bwana juu ya mabwana, ufalme wako wadumu milele.
juu ya mabwana, ufalme wako wadumu milele. Imba wewe
Wewe ni Bwana juu ya mabwana, umetukuka milele daima.
juu ya mabwana. Majaribu yaje, vikwazo vije, na kutazama wewe. Wewe ni Bwana wangu. Vijapopita katika bonde na kuangalia wewe, maana ni Bwana juu ya vyote. Wewe ni Bwana, wewe juu ya mabwana,
Wewe ni Bwana juu ya mabwana, ufalme wako wadumu milele.
ufalme wako wadumu. Nyosha mikono yako, sema wewe ni Bwana
Wewe ni Bwana juu ya mabwana, umetukuka milele daima.
juu ya mabwana. Yahweh, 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 Yahweh. Sema wewe, wewe, wewe
Wewe ni Bwana juu ya mabwana, ufalme wako wadumu milele.
juu ya mabwana, ufalme wako wadumu milele.
Umetukuka milele daima.
Juu ya mataifa umetukuka Yawe,
Umetukuka milele daima.
juu ya wafalme wote we ni Bwana wangu.
Umetukuka milele daima.
Yawe, Yawe umetukuka.
Umetukuka milele daima.
Tena one more time, umetukuka.
Umetukuka milele daima.
Maana wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Mwambie Bwana Yesu wastahili. Nyosha mikono yako.
Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana,
Wastahili. Nataka nikusikie kwa sauti yako ukisema wastahili.
wastahili wewe Bwana,
Kupokea.
kupokea utukufu.
Tukusikie tena ukisema wastahili Bwana,
Wastahili wewe Bwana,
wastahili Bwana, wastahili Bwana. Nyosha mikono yako sema wastahili Bwana.
wastahili wewe Bwana,
Wastahili mwana-kondoo aichukuaye dhambi za ulimwengu.
wastahili wewe Bwana, kupokea
Tena kupokea. Ungana tena na maserafi ukisema wastahili ye Yahweh.
utukufu. Wastahili wewe Bwana,
Imba kwa kumaanisha. Mwambie unastahili Yahweh, wastahili Yahweh,
wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana,
wastahili Yahweh. Tunaungana nao tukisema wastahili kupokea Yahweh.
kupokea utukufu.
Mbinguni kuna wenye uhai wane wanao mwimbia Muumba. Tuimbe wote mbinguni sasa. Mbinguni
Kuna wenye uhai wanne wanaomwimbia Muumba.
wenye uhai, wenye uhai. Tena mbinguni kuna wenye uhai,
Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwimbia Muumba.
kuna wenye wanazivua taji zao wakisema wastahili,
Wastahili wewe Bwana,
wastahili Bwana, wastahili Yahweh,
Asante kwa sababu unapenda kusema nasi hata leo. Ulibariki kanisa lako na watoto wako uliowaita. Useme na mioyo yetu, wewe ni Mungu wa ajabu. Pokea sifa na utukufu na heshima katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mana viti havifai tena. Hallelujah. Wanainama mbele zako Jehova, wanazivua taji zao, wanaziweka chini yako. Viti havifai tena, wanainama mbele zako. Tuimbe, wanazivua taji zao, wanazivua taji zao, imba, wanaziweka mbele zako,
Wanaziweka mbele zako.
wastahili,
Wastahili, wastahili, wastahili Bwana.
Imba, wastahili,
Wastahili, wastahili, wastahili Bwana.
Bwana, wastahili. Nasi tunasema wastahili,
Wastahili, wastahili, wastahili Bwana.
wastahili, wastahili Bwana, wastahili Bwana, Yawe kupokea utukufu, wastahili Bwana.
Wastahili, wastahili, wastahili Bwana.
Yesu, wastahili,
Yes.
wastahili, wastahili Bwana. Mwambie kwa kinywa chako, wastahili Bwana. E Yahweh,
Wastahili, wastahili,
E Yahweh,
wastahili Bwana.
E Yahweh, wastahili Yahweh,
Wastahili, wastahili, wastahili Bwana.
kupokea utukufu. Haleluya, haleluya.
Amen. Mungu awabariki sana. Praise. Naomba tuketi na ninawakaribisha wote katika ibada hii asubuhi ya leo. Mungu wetu ni mwaminifu ambaye anatupa tena siku hii ya pekee kabisa, siku ya tatu katika shule yetu ya uponyaji. Naomba ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo mlango wa 4. Mwanzo mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Mwanzo mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 15, na baadaye nitasoma pia kitabu cha Mwanzo mlango wa 39 mstari wa kwanza mpaka ule wa 12. Lakini sasa nasoma, tafadhali soma pamoja nami kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumkubali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakupasa wewe, nayo inakutamani wewe. Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi, haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiyekuwa na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yoyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Yoyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije akampiga. Naomba tusome pamoja tena Mwanzo mlango wa 38, mlango wa 39 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Na tena hapa nawatangulia kusoma katika jina la Yesu. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anamfanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia. Naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na wote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Ikatokea wakati alipoweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akambariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Akazidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akasema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Amen. Tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, asante kwa sababu ya pendo lako Mungu unayetuwazia mawazo ya amani, unayetupenda. Useme nasi asubuhi ya leo. Ulibariki kanisa lako na watoto wako uliowakusanya. Damu yako ya thamani kapate kutunenea mema. Utubariki Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mabibi na mabwana, tumekuwa na semina yetu na leo ni siku ya tatu, na tulikuwa katika course outline, na semina yetu inasema usiasi yale maono ya mbinguni. Usiasi maono ya mbinguni. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 26 mstari wa 19b, Biblia inasema sikuyaasi yale maono ya mbinguni. Sikuyaasi yale maono ya mbinguni. Lakini katika neno kuu ambalo tunatembea nalo katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 11, Biblia inasema shika sana ulicho nacho. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Na hapo tukapata mawazo yanayosema how to hold your vision. Unaposema shika sana, ni namna gani unavyoweza kushika sana. Na tumekuwa na outline na tumeangalia mambo kadha wa kadha, na asubuhi ya leo ndipo tunapoanza kuingia katika uzamivu na uzamili. Bwana asifiwe. Tunataka kupata degree za uzamivu na uzamili ndani, kuona ni kitu gani ambacho Mungu anapenda kusema nasi. Na kama nilivyofafanua nikasema kwenye introduction, maono ni mawazo yanayokaa ndani ya mtu. Na kama kuna watu walihudhuria shule ya Mwakasege alipokuwa anazungumza juu ya fikra, sina haja ya kufanya revision. Fikra, namna ambavyo fikra zako Mungu anaziheshimu na namna ambavyo Mungu anaweka fikra katika maisha ya mwanadamu. Na maendeleo yote yaliyoko duniani ni kwa sababu Mungu aliweka fikra ndani ya mtu. Hata kupaaza sauti huku na kulalamika, lakini sauti ili iwe kubwa, kuna mtu alikuwa anapata shida ya kuongea, akawaza, na ndani ya fikra zake kukawekwa kutengeneza vitu vya kupaazia sauti, na leo tuko kama tulivyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa ninazungumza juu ya mambo machache yanayohusiana na namna gani unaweza kushika sana maono yako. Na hapa jambo la kwanza ni dhambi. Dhambi ni muuaji wa kwanza wa maono yako. Dhambi ndio muuaji wa kwanza wa maono yako. Kwa sababu maono unayozungumza yanatoka mbinguni, ukumbuke. Kuna mawazo mengine ya kwako, kuna mawazo ya kibinadamu, kuna mawazo ya watesi wako nilisema hapa, kuna mawazo ya wakuchukiao, watu wanakuwazia mabaya mpaka we mwenyewe unaanza kuwaza kama wao wanavyokuwazia. Hayo ni maono ya ulimwengu na maono ya wanadamu na maono ya maadui zako. Lakini hapa nazungumza juu ya maono ya mbinguni. Napozungumza juu ya maono ya mbinguni, nazungumza juu ya mpango kamili wa Mungu katika maisha yako. Na ukumbuke Mungu ni Mungu aliye mtakatifu. Na kitu cha kwanza kitakachokutenga na Mungu ni dhambi. Dhambi ndiye muuaji wa kwanza wa maono ya kwako. Na maono makubwa kabisa tulio nayo, Biblia inasema hapa duniani katika miaka 70 tukiwa na nguvu miaka 80, lakini Maono makubwa ni kuishi pamoja na Mungu milele na milele katika nchi isiyokuwa na machozi wala msiba wala taabu. Washindi wanaotamani kufika siku hiyo. Haleluya. Ni jambo la maana na la msingi sana tunapozungumza juu ya maono ya mbinguni na namna ambavyo yanapigwa vita na roho ya uasi. Na hapa nataka tuende taratibu kidogo. Nakutana na kitu ambacho kwangu mimi nafikiri ni cha ufunuo. Dhambi ni muuaji wa kwanza wa maono yako. Dhambi ndio inayokusababisha usiuone uso wa Mungu hapa duniani na katika maisha ya ulimwengu ujao. Dhambi ndiye kitu ambacho kinashika maisha ya watu na kuzuia watu kufika kwenye maono yao na kufikia kwenye malengo yao. Kwa tunapohubiri habari ya injili ya kuacha dhambi, ya kutubu na kuokoka, na hasa niseme kama mchungaji ambaye anachunga kanisa la leo, watu wengi waliookoka ni kama vile wanatumia huo wokovu kama fursa fulani vile ya kutapelia, lakini hawajaacha dhambi. Hiyo ndio shida ambayo naiona kwenye kanisa la leo. Na wanatembea katika uasi na katika dhambi na bila wala kujali wala kufikiri. Mpendwa, kama unakuja hapa na nazungumza juu ya maono na wewe unacheza na dhambi, haya maono ya mbinguni hayakuhusu. Yaani nianze kuzungumza mapema tu, hayakuhusu. Kwa sababu maono haya ya Mungu katika maisha ya kwako ni Mungu asiyechanganyikana na dhambi. Na kwa bahati mbaya sana kuna watu ambao wanafanya kwa makusudi kabisa. Na mtu mwingine akaniambia, mchungaji, ninajua mimi niko kwenye dhambi hii na imenitumikisha na siwezi kuiacha, lakini nafarijikaga nikija kweli ukiniwekea mkono hapa kichwani. We! Tena usilete contamination. Umeamkia huko ulikoamkia. Unataka ukifika hapa lazima mchungaji Kimaro akuwekee mkono upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nazungumzaje juu ya dhambi? Lakini kuna watu ambao pia hawajafahamu uasi, kitu ambacho tunazungumza uasi, namna ambavyo unazimisha maono. Mabibi na mabwana, hakuna mtu anayetafuta dhambi na hakuna mtu anayefuata dhambi, lakini dhambi inamfuata mtu. Dhambi ilimfuata Adamu bustanini. Adamu waliamka asubuhi, hawakwenda baa, hawakwenda Kinondoni makaburini. Dhambi iliwatafuta wakiwa kwenye bustani ya Eden, yeye na mke wake, na uasi ukawaingia. Kwa maana nyingine, Mungu anasema katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mistari michache tuliyosoma, inasema dhambi iko. Mungu anamwambia Kaini, anamwambia uwe na uhakika dhambi yako iko, inakuotea mlangoni, inakutamani, lakini inakupasa uishinde dhambi. Washindi wangepiga makofi mengi zaidi. Dhambi ipo, inakuotea mlangoni, lakini ya kupasa uishinde. Na bahati nzuri Mungu aliongea na Kaini maneno haya kabla ya Kaini kutenda dhambi. Na ndiyo maana siku zote mahubiri huwa yanatangulia, lakini moyo wa mwanadamu unaweza ukawa na ukaidi wa kutokusikia. Lakini chochote ambacho unakifanya kinyume cha Mungu Maonyo yanakuwa yametangulia katika moyo wako, na ndiyo maana siku ya mwisho utakapohukumiwa hautakuwa na hatia, na hata we mwenyewe unajua ni mistake ambayo umefanya. Kwa hiyo Mungu akamwambia Kaini, dhambi ipo inakuotea mlangoni, inakutamani, inakuotea mlangoni, lakini inakupasa uishinde dhambi. Kwa nini? Adam ameinvest ndani ya Kaini na anategemea huyu ni firstborn, lakini Mungu amemweka Kaini kama wanadamu wale wa kwanza wa mwanzoni, na Mungu ana maono ya kwake, lakini anaona maono ya familia, the family vision ya Adam inaharibika. Na Mungu akaenda mapema akamwambia Kaini, naiona dhambi itakayoharibu maono ya familia yenu na maono ya maisha yako, na dhambi hii inakuotea mlangoni, nayo inakutamani, lakini inakulazimu uishinde hii dhambi. Kuna dhambi inakuotea mlangoni. Kaini alishajawa ndani. Wakati mwingine tuna confusion ya kitheolojia, kwa sababu shetani mwanzoni alikuwa ni malaika na alikuwa anaitwa Lucifer, ni malaika musician, kinanda. Mungu alimuumba katika vinanda na magitaa na ngoma na drums zilikuwa ndani yake. Alikuwa akiongoza jeshi la sifa mbinguni. Lakini siku moja akaamka akajawa na kiburi. Alipojawa na kiburi, na ndiposa Biblia inasema akataka aabudiwe, na akashawishi theluthi ya malaika waweke mgomo wa kusifu. Kwa hiyo Mungu anafika kwenye ibada, kwenye sifa, anakuta kuna mgomo wa kusifu. Lucifer hataki kusifu. Kitu cha kwanza ambacho tunakiona au dhambi ya kwanza kibiblia ilianza kwa shetani, na hiyo ni kiburi cha uzima. Lakini watheolojia tunauliza, kama kiburi cha uzima kilimwingia Lucifer, hapo akafukuzwa kutoka mbinguni, akawa mwasi, akawa shetani. Kwa maana nyingine, dhambi haikuanza na shetani, uasi ulikuwepo hata kabla ya shetani. Ni theolojia ngumu sana, wala sitaki nifafanue, maana yake nitakuchanganya vibaya mno. Lakini kiburi kilimwingia Lucifer, na alipoasi akaondoka na malaika na jeshi la malaika. Lakini alipotupwa duniani, ndipo akawa ni kama mkurugenzi wa dhambi na uasi duniani. Na dhambi ipo inakuotea mlangoni, lakini ya kupasa ushinde wewe. Haujawahi kujua ya kwamba dhambi ndiyo ambayo ilishindana na Yesu kiwango cha kumwaga damu. Kuna watu ambao wanafikiri ya kwamba kushinda dhambi ni kitu ambacho tu kilitokea. Leo tuna ushindi wa dhambi kwa sababu tunayo damu ya Yesu inenayo mema kinyume cha mabaya katika maisha yetu. Washindi wangepiga makofi ya shangwe, haleluya. Lakini Mungu alimwambia Kaini jambo ambalo nataka nilirudie tena. Dhambi iko inakutamani, inakuotea mlangoni. Na pointi yangu mimi nataka kusimama pale anaposema dhambi inakuotea mlangoni. Dhambi kukuotea mlangoni. Ni mlango upi ambao dhambi inakuotea? Hapa ninajua ya kwamba dhambi zinatofautiana, kila mtu kwa namna yake na tofauti yake. Lakini tunasema inakuotea mlangoni, tunamaanisha nini? Reference ni Yusufu. Biblia inasema hivi, Yusufu alipouzwa kwa Potifa na akafika nyumbani kwa Potifa, alikuwa handsome boy, alikuwa mzuri wa sura. Biblia ina appreciate uzuri wake. Alikuwa mzuri wa sura, alikuwa na magnetic personality ambayo kwa kawaida Martin Luther anasema hivi, kama mtheolojia na mchungaji padri, anasema magnetic personality it is needed kwa ajili ya mhubiri. Every preacher, kila mhubiri au public speaker au kiongozi wa nchi anaweza akawa na influence kwa sababu ya magnetic personality. Uzuri, anakuwa very attractive kwa watu. Sawa? Hayo ni mawazo ya Martin Luther. Lakini Mungu alipompa Yusufu uzuri, hakumpa uzuri wa zinaa. Alimpa uzuri wa kuwa waziri mkuu wa Egypt. Lakini pia alimpa Yusufu uzuri wa kuwa attractive mbele za watu ili awe na uwezo wa ushawishi. Na kilikuwa ni kituo chake cha mwisho. Nyumba ya Potifa ilikuwa ni mlango wa Yusufu kwenda ikulu. Dhambi ikaenda kumwotea mlangoni. Mke wa Potifa akaanza kuhangaika na Yusufu, anamtaka kimapenzi, na akasumbua vibaya mno. Sasa bahati nzuri sijui sana kuongea, lakini hapa angetakiwa aongee Mwambeta. Hii injili hii ilimpasa Mwambeta. Sasa hapa wengine tuna watoto wetu hatuongei sana. Lakini yule mama akaanza kumsumbua Yusufu, anamtaka kimapenzi sana. Lakini inamuotea mlangoni. Huo ulikuwa ni mlango wa Yusufu wa kutoka kwenda ikulu. Lakini dhambi inamsubiri hapo, idestroy maono yake yote, zile ndoto ambazo aliziona, yale maono ambaye alibeba, akawaambia nimeona miganda 12 ikinisujudia na jua na mwezi, nimeona hiki, nimeona hiki. Wakamuita muota ndoto. Wale kaka zake walipomuuza akasema tutaona ndoto zake zitakavyokuwa. Amekuwa na maono, lakini kabla ya kufika kwenye destiny yake mlangoni, na kwa kweli ilikuwa ni safari ya mwisho kutoka kwenye Potiphar's house kwenda kwenye prison, na kutoka prison kwenda kwenye prime minister office. Kilikuwa ni kituo cha mwisho kutoka kwa Potifa kwenda kwenye gereza, kutoka kwenye gereza na kwenda kwenye ofisi ya waziri mkuu. Yaani ni kama gari imeisha mafuta, unaisukuma umechoka, alafu unakuta 0.5 km ahead kuna kituo cha mafuta. Lakini hapa mlangoni mwa baraka na heshima ya Yusufu ndipo dhambi ilipomsubiria. Na dhambi inasubiri kwenye mlango. Dhambi inakuotea kwenye mlango. Ushahangaika huko, saa ile ambayo unafikiri hapa, ngoja nifanye hivi, ndio hapo hapo maisha yako yote yanaharibikiwa. Watu wananiambiaje? Sijui kama watu wananielewa sawa sawa, lakini nataka nifafanue mambo machache hapa. Dhambi ilimuotea Yusufu mlangoni, na Mungu alimwambia Kaini, karibu nitakubariki, punde kidogo huenda utapata mbaraka. Lakini kuna dhambi inakuotea mlangoni ya kupasa uishinde hiyo dhambi. Inakutamani dhambi, dhambi inakutafuta. Sio wewe unaitafuta dhambi, ni dhambi inakutafuta wewe. Kwa nini? Ni njia ya shetani ya kuharibu maono yako. Ili familia yako ivurugikiwe, wewe lazima uharibiwe na dhambi. Njia ya shetani ya kuharibu maono ya Adam na uhusiano wa Adam na Mungu ilikuwa ni dhambi. Njia ya familia ya kwanza kuharibika, Adam na Hawa kuwa confused, ilikuwa ni dhambi. Na dhambi inaingia kwenye familia, ikipata nafasi ya kuingia kwenye familia ni ili kuharibu familia. Mungu aliyeishinda dhambi na akushindie dhambi asubuhi ya leo. Washindi na wapige kelele na waseme amen. Napitaga huko barabarani na unaweza ukakuta wanaume akipita mdada huyo hapa anageuka naye, Akipita wa pili, yule ameishia, anageuka naye. Sasa kama utakuwa unageuka hivyo kuanzia asubuhi mpaka jioni, utawaza saa ngapi maono ya kwako? Waangalie tu. Yaani wengine wanajisahau mpaka huku kanisani. Ujue mi wanaume yuko hapa mpaka huku kanisani wakati watu wanaenda kutoa sadaka. Mateja. Na shetani naye anawatengeneza akina mama kuvaa vinguo vyao vya mibano. Huo ni mtandao wa dhambi na uasi. Najua ni namna gani mtakavyochanganyikiwa. Hautawaza ya kwako. Wewe niwachekeshe, kuna siku moja tulikuwa kwenye harusi na hizi video hizi. Sasa yule shooter anayechukua video anapita anapita anapita, sija amezoea kuangalia mapicha ya pornography, akakutana na mama amekaa vibaya, akasahau kama anaangalia kwenye jicho la kamera. Yaani yeye akazidi kuzuza. Ameganda. Hana hata fahamu. Tunashangaa kwenye screen, mbona kunaonekana vitu ambavyo hatutegemei. Bwana wewe unanionyesha mimi, uache kuonyesha watu wengine huko. Na unaweza kukutana na wengine ukaenda kuzuu, ukazuu mambo ya hatari hapa kama kwenye madhabahu. Kwani nikakamatwa dhambi. Mpaka tukamwasha kibao. Pa! Ndio na. Wewe unaonyesha nini? Lakini alistuck. Sasa kama mnacheka simcheke, mnacheka kiumbea umbea nini? Dhambi. Si wewe unayetafuta dhambi, lakini ni dhambi inayokutafuta wewe kuharibu maono yako. Na baada ya dhambi kuna kitu kinachoitwa the cost of mistake. You have to pay the cost of mistake. Na pengine nitapata nafasi ya kufafanua the cost of mistake. Every mistake you did, there are some cost you have to pay in your life. Ninajua Yesu amelipa gharama ya msalaba. Na ningekuomba sana, gharama ya msalaba ya kupigwa na mijeledi, ya kupigwa, ya kuchomwa na mkuki, ya kuvalishwa taji ya miiba, ya kuvuliwa nguo hadharani, ya kudhalilishwa, yote hayo ilikuwa ni Yesu kulipa gharama ya dhambi ya kwangu na ya kwako. Usicheze na dhambi. Nitaongea juu ya case study mbili na pengine nilishawahi kuzungumza, acha nirudie kwa ajili ya wewe kuelewa kile ambacho naongea. Naongea juu ya mwanaume mmoja na mwanamke mmoja katika fursa zao. Mchungaji mmoja alisoma theolojia miaka 5. Theolojia tunakosoma ni ngumu. Aliacha mke na watoto nyumbani, amechaguliwa, amepata neema ya kwenda kusoma theolojia, akaenda kusoma theolojia chuo cha Iringa huko. Akasoma pale miaka 5 kwa shida kubwa, akafaulu. Theolojia ni ngumu, lakini akafaulu. Ikaandaliwa siku ya kuja kubarikiwa, mke wake wakaitwa kwa ajili ya mafundo ya kichungaji. Mke wake akakabidhiwa stola za kichungaji, akakabidhiwa joho, kila kitu wameshamaliza. Ile jioni saa 12 maaskofu wameshawafunda kila kitu. Wanatoka nje, anaingia mwanaume anatokea Iringa. Huyo alikuwa ameenda kusoma nafikiri Mnyakyusa. Anaenda, anatoka chuo kikuu cha Iringa, anakuja pale, anakutana na maaskofu ndio wanatoka. Saa 12 jua limeshazama, kesho asubuhi ni ibada ya kubarikiwa kuwa mchungaji. Yule mtu akasema kuna mchungaji mnambariki kesho, aliondoka Iringa na mke wangu. Mke wako ametoroka na mke wangu, ameniachia watoto watatu, ameondoka naye. Wakawaita wale wanafunzi, wakaulizwa ni nani ameondoka na mke wa huyu bwana? Wachungaji watarajiwa wanabarikiwa kesho. Wakakataa. Nasema dhambi inakuoteaga mlangoni. Lakini walipohojiwa zaidi, yule bwana akasema Hakuna mtu aliyekubali, yani wale wanafunzi wa kichungaji hakuna aliyekubali kama wamechukua mke wa mtu, hata yeye mwenyewe hakukubali. Lakini yule mwenye mume akamtambua kwa sura, akamwambia nilikuta hata picha zake nyumbani kwangu, huyo hapa, na nilishaelezwa ni huyu. Kwa akaitwa ndani tena na maaskofu mpaka saa 2 bado anabisha, lakini baadaye akasema ni kweli mwanamke mwenyewe yuko guest fulani, yani yuko pale amempangishia chumba na yeye anataka kubarikiwa kesho yake awe mchungaji. Ndipo huyu ndugu anaeleza mpaka kesho, kwa sababu future yake imeharibika. Navyoongea leo ana mshahara wa shilingi 50,000 sijui 40, anafanya kazi ya ulinzi, kazi ya ulinzi, na anafanya chini ya laana. You have to pay the cost of mistake you did in your life, kwa sababu dhambi ni gharama. Kwa hiyo nikamuuliza, huyo mwanamke ulikutana naye wapi wakati na wewe una mke wako, ilikuwaje? Akaniambia huwezi kuamini mchungaji, tena ni mama ntilie, ubwabwa wa amira, yaani ugali wenye amira ndio ulionishawishi. Na akaniganda kule Iringa, ananiganda, anakuganda, ananiganda tu. Na ukigandwa na mwanamke vibaya, wanagandaga vibaya kweli kuliko gundi. Future yake ikaishia hapo. Askofu alikataa kumbariki na askofu wa diocese ile alikataa kupokea toba yake even now. Miaka na maisha yake yakaharibika. Na ukishaitwa kuwa mchungaji na ukaanguka katika utumishi wa kipadri au utawa, hakuna kitu utakachokifanya kinaenda hapa duniani. Lakini hiyo ni dhambi. Dada mwingine wa Arusha akapata mchumba wake Marekani, wakaishi vizuri, akaenda nyumbani kwao akaanza kujenga nyumba, akamwaga mawe, akamwaga matofali huko Moshi Mchaga, akainvest pale. Baadaye akapata safari ya kwenda Marekani, anarudi kwa ajili ya kuja kufunga ndoa na huyo Mwafrika, amempenda vibaya mno. Na kule kwenye hicho kijiji asema, jamani, tumepata shemeji mzuri Marekani. Kukawa na matumaini, kulikuwa hakuna umeme. Marekani ameanza kuleta na manguzo ya umeme, fedha. Si tu familia ilipona, mpaka kijiji na usharika unaponea hapo hapo. Wazuri waendelee kuzaliwa, haleluya. Sasa wakati program za umeme zinatoka kilomita 10 kufika kwenye hicho kijiji, Marekani akaenda kwao. Kwa mambo alikuwa anafanya mambo ya pori, mambo ya kuwinda wanyama. Kwa hiyo amekwenda na mambo ya wanyama, amepeleka mzigo Marekani. Alafu akamwacha mchumba wake hapa na kila kitu, wanaishi Njiro Arusha na kila kitu. Kukatokea mwanamuziki mmoja, sijui Koffi Olomide, sijui Awilo Longomba, akatembelea Arusha, akajisikia boring, yani ameboreka. Rafiki yake akampitia akamwambia, bwana twende. Akamwambia, lakini kwenye disco lazima uwe na boyfriend. Akasema nitakutafutia wa muda. Dhambi inakuotea mlangoni. Akaenda na boyfriend wa muda, wakaenda wakacheza Awilo Longomba na bia. Hawakuishia hapo, wakalale sasa, at least one more night. Usiku huo huo mimba. Alafu Mungu alivyo wa ajabu sasa, hakujua. Na yule bwana amekaa miezi 3. Anarudi, kila akimwangalia anasema twende tukapime. Alipokwenda mjamzito akamwambia, hii mimba ya nini? Imeingia kwa internet www.com.
Ndiye anaenda kwa daktari, kwa kweli mjamzito na mama na mtoto wana afya nzuri. Unajua bora waambie hata mimba hii ina dalili za kutoka, lakini unaambiwa mama na mtoto wana afya nzuri, mimba inakuwa vizuri sana, ripoti ya daktari. Hana la kuzungumza, mimba ni miezi 3, mzungu amekaa huko nje zaidi ya miezi 5. Kwa hiyo wanaachania pale pale hospitalini, huyu anaondoka, huyu anaondoka. Kwa hiyo baadaye yule ndugu, yule dada amekuja kujiangalia maisha yake, amekuja kujikuta kwamba ame lose each and everything. Bala yule waliokutana naye kwa Awilo Longomba pia alikuwa mwathirika. Kwa hiyo kijiji, kanisa na familia tumekosa Marekani, tumekosa maisha ya yule dada, tumekosa kila kitu na future yake ikaishia hapo. Dhambi ipo, inakutamani, inakuotea mlangoni, lakini ya kupasa uishinde dhambi. Mabibi na mabwana, kama ningemaliza asubuhi ya leo, ningependa kusimama hapa niseme tunatumia gharama kwa ajili ya watoto wetu. Tunatumia vitu vingi sana kwa ajili ya uzao wetu. Kila mzazi aliyeko hapa asubuhi ya leo, acha Mungu akuhurumie. Katika ulimwengu ambao dhambi inawatafuta kuwameza watoto wetu, lakini watoto wa kwako na watoto wa kwetu hawatamezwa kwa jina la Yesu. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, amani ya watoto wako itakuwa nyingi, nao watajifunza kumcha Bwana. Amani yao itakuwa nyingi. Na mimi nasimama hapa madhabahuni pa Bwana nikisema, yule Mungu aliyeshinda dhambi juu ya Calvary katika mti wa msalaba, akakushindie wewe, akawashindie na watoto wako. Kama kuna washindi hapa, wangepiga makofi ya shangwe na ya vigelegele. Mabibi na mabwana, kama ukiona tukihubiri kila siku asubuhi, tunahubiri juu ya watu kuacha dhambi zao. Nikisema juu ya kuacha dhambi ni kwa sababu tunatamani ufike kwenye maono ya kwako. Na mimi ninasimama madhabahuni pa Bwana nasema kila dhambi inayokuotea mlangoni haitayagusa maisha yako. Wale wanaokuvizia asubuhi au wanaokuvizia mchana, iwe ni kuzimu imeinuka, haitapambana na wewe. Kila mara nimekuwa nikiangalia nikimwambia Bwana, nimebeba maono ya utumishi wangu, hebu nisaidie nisianguke katika dhambi. Nimekuwa nikitoa sadaka kama Ayubu, nikimwambia Mungu nisaidie, najua ya kwamba dhambi ipo, lakini najiconnect na ile sadaka ya mbingu za mbingu, ile sadaka uliyoitoa ya damu ya Yesu Kristo. Na mimi ninajiunganisha hapo hapo, Bwana, wewe uliyeshinda dhambi, uliyepigana kiwango cha kumwaga damu, asante, maana hutaniacha dhambi ikanishinda. Ninapambana nayo asubuhi, ninapambana nayo ya mchana, lakini na jioni, ila kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunashinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu hiyo damu inanena mema kinyume cha mabaya yote. Dhambi ipo, lakini damu ya Yesu Kristo ile inenayo mema. My God, my Lord. Sijui kama kuna washindi hapa wangepiga makofi ya shangwe na vigelegele. Woo! Biblia inasema Yesu alikuja kurejesha vile ambavyo vilipotea, vile ambavyo adui alininyang'anya, vile ambavyo shetani alivinyang'anya. Kama ni hivyo, mabibi na mabwana, wala msijifurahishe katika dhambi. Wewe sio mtu wa zamani, uvue utu wa kale na uvae utu upya tangu asubuhi ya leo. Njoo kwa Yesu, kwa jina la Yesu. Kama kuna mambo ambayo yamekushika, ni wakati wa kujikung'uta, ni wakati wa kujivua, ni wakati wa kujiachia, ni wakati wa kuombea watoto wako kwa majina, ukiwabatiza kwa damu ya Yesu asubuhi yote na mchana wote, kwa maombi na kwa sadaka. Mungu walinde hawa watoto, Jehova walinde hawa watoto. Wanakwenda huko kwenye mashule, wanakutana na watu wenye tabia za tofauti, lakini Mungu washindie dhambi na uasi uliofunika dunia. Bwana wafunike na dhambi itakayoharibu maono ya watoto wa kwako. Na mimi nasimama madhabahuni pa Bwana, nasema watoto wako, dhambi ya ulimwengu huu haitawapata wakiwa shule ya msingi, haitawapata wakiwa sekondari, wala haitawapata wakiwa vyuo vikuu. Kama kuna washindi hapa, wangepiga makofi ya shangwe na vigelegele. Piga tena, sema haleluya. Kila Maroho ya uasi, kila maroho ya uasi ambayo yanafuatilia maisha yako ni ili kuharibu maono yako. Anaweza kuja rafiki yako vizuri sana, kama huyu dada alikuwa amejikalia nyumbani, rafiki yake ndiye alikuja, twende disco. Hivi ni mara ngapi umepoteza vitu kwa sababu ya uasi? Nataka nikuambie, siku yani thubutu kusema, siku unapotongozwa na mwanaume wa mtu ukiwa mdada ukamkubalia, siku hiyo ndio ulikuwa ukutane na mchumba wako ambaye angekuwa mume wako wa maisha yako ya daima. Lakini tangu ulipokubali kutembea na mwanaume wa mtu, machozi ya yule mwenye mume wake yameblock maisha yako, na you have to pay the cost of mistake you did in your life. Hapa angekuja mtaalamu Mwambeta ndiye angeweza akaongelea somo hili. Na nidhamu mno, tatizo lenyewe lilikuwa hapo. Lakini nataka niseme hivi. Kuna dhambi inayokuotea kudestroy maisha yako. Lakini ahimidiwe Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye alikufa akashinda dhambi na akafufuka. Kwa sababu hiyo nataka nikwambie vile vitu ambavyo maono yako yaliharibiwa na dhambi, asubuhi ya leo acha pawe na toba itakayorejesha yale ambayo shetani ameharibu katika maisha ya kwako. Kama kuna washindi wangepiga makofi ya shangwe na ya vigelegele. Piga tena, sema haleluya. Simama kwa miguu yako. Time is over. Unahitaji kutafakari. Unahitaji kutafakari. Ni dhambi ipi kwako au kwa watoto wako? Na Biblia inasema kuna dhambi kuzingayo kwa wepesi. Pengine nitazungumza kidogo juu ya the cost of mistake kesho. Lakini dhambi ilimwotea Ibrahim, akazaa na house girl, akapatikana uzao wa mahali shababu. The cost of mistake which we paid. Dunia inalipa gharama ya hiyo dhambi mpaka sasa. Ugaidi duniani, the cost of mistake. Unajua kuna mahali dhambi inakuotea na umefika mahali una mume au una mtoto ambaye unaona mlango wa kuharibu maisha na uchumi wa familia. Mtoto huyu anawindwa na roho ya uasi, mume amekamatwa na uasi. Njoo huku mbele tu, njoo huku mbele. Unasumbuka na roho ya uasi. Nimekuambia hakuna mtu anayetaka kufuata uasi, ni uasi unafuata watu. Asubuhi ya leo mwambie Mungu, nahitaji kuokoka kwa mara nyingine. Inua mkono wako pamoja nami. Rudia sala hii pamoja, sala fupi, lakini ninatamani sana kwa namna kipekee kabisa kabisa upate nafasi ya kuomba kwa namna ya tofauti na ya pekee katika maisha ya kwako. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele za uso wako. Ninajua nimekutenda dhambi. Dhambi imeniotea mlangoni, imeharibu fursa zangu. Mara kadhaa nimeukosa uso wako, nimeshindwa kufika kwenye destiny yangu kwa sababu ya dhambi. Leo ninakumbuka, ninajuta ndani yangu, ninaomba unisamehe, unioshe kwa damu yako, unibadilishe e Bwana, na nifanyike mtu mwingine kwa damu ya Yesu Kristo. Nizaliwe mara ya pili. Ile nguvu ya kushinda dhambi iliyokuwamo ndani ya Yesu na ile nguvu iliyomfufua Yesu kutoka kwa wafu akaishinda dhambi, nami ninasimama leo, ninajichovya kwa damu ya Yesu, Nguvu ya kushinda dhambi, nguvu ya kushinda dhambi na iende pamoja nami. Unisaidie e Bwana, nishike sana nilicho nacho, nisipoteze taji yangu, taji ya uzima wa milele, taji ya ufalme wa mbinguni, taji ya uzima maishani, taji ya matumaini katika maisha haya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua tu sauti yako mbele za Bwana. Inua tu sauti yako mbele za Bwana. Inua sauti yako mbele za Bwana. Hebu vunja maroho ya uasi, maroho ya Yezebeli, maroho ya laana yanayofuatilia maisha yako, mapepo, manguvu ya giza, msukumo wa uasi na dhambi unaotumikisha maisha yako. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana asubuhi ya leo. Baba, asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Nasi tulio wazazi, e Mungu, tunawaombea na watoto wetu kwa majina yao. Baba, tunawafunika wale walioko katika shule za msingi, walioko watoto kabisa, walioko katika shule ya msingi, waliopo katika mashule ya sekondari, walioko mavyuoni, e Bwana. Baba, tunawafunika na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunasimama kinyume na roho la mauti na kufa, mamlaka za giza, roho za uasi na dhambi, tunavunja kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu. Tunasimama kinyume kabisa na maroho ya uasi, roho la Yezebeli ambalo umewafunga watu hawa katika uasi na katika dhambi inayozimisha maono. Tunasimama madhabahuni pa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Toka sasa, toka roho la uasi, toka roho ya dhambi na kufa na ya mauti. Jivue, achia watu hawa, achia maisha yao, achia ndoto zao, achia maono yao. Roho la uasi na mazoea ya dhambi, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ndipo tunapowafunika watoto wako na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako wa ajabu. Ninawaombea vijana wa kike na wa kiume, e Bwana, waangalie watoto wako, walinde katika maono yao, wajihadhari na dhambi na uasi, washike na mkono wako wenye nguvu, onekana katika maisha yao, e Bwana. Baba, ninaomba kwa ajili ya wale ambao wanapitia mapito magumu kwa sababu ya maamuzi mabaya waliowahi kufanya maishani. Wewe ni Mungu unayeweza kuzihesabu siku zetu kwa upya tena. Katika jina la Yesu tunavunja maroho ya laana yanayoambatana pamoja nao, manguvu ya giza, roho za mauti, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu unaishi. Baba, asante kwa sababu unatawala. Wavike mavazi meupe, wavike mavazi ya utakatifu asubuhi ya leo, wafanye kuwa watakatifu, e Bwana, kama wewe ulivyo mtakatifu Jehova. Watakase kwa damu yako ya thamani. Weka utakatifu katika maisha yao, takasa njia zao na mapito yao, ikubali toba yao. Warehemu e Bwana wa mabwana, warehemu Jehova Elishadai, rehemu maisha ya watoto wako, wafunike na damu ya thamani. Asubuhi ya leo jambo jipya likatokea katika maisha yao. Tunaweka utakatifu, tunaweka utakatifu, tunawafunika na damu ya Yesu, tunawafunika na damu ya mwana kondoo, tunawafunika na damu ya Yesu, tunawafunika na damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, bariki maisha ya watoto wako, bariki njia zao, bariki maono yao, wafanye kuwa watu wako, fanya kuwa taifa lao, washike na mkono wako wenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuenziwa, unastahili kushukuriwa. Wewe ni Mungu wa ajabu. Jehova Baba wa mbinguni, zikubali dhabihu na sadaka wanazokutolea hivi leo. Uzibariki kazi za mikono ya watoto wako, ubariki maisha yao yote, ubariki njia na mapito yao, e Bwana. Damu ya Yesu Kristo ikapate kuwanenea mema, washike na mkono wako ulio hodari, bariki njia zao na mapito yao, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Wote tuseme amen.
Inueni mikono yenu kupokea mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Mungu Mwenyezi akubariki uingiapo na utokapo, na uitwe heri na mbarikiwa. Mungu akafanya mambo mapya katika maisha ya kwako. Damu ya Yesu ikikunenea mema asubuhi ya leo, uitwe heri na mbarikiwa. Mungu akuvike kibali kama kibali cha Yusufu, na utukufu wa Mungu uende pamoja nawe, ukashinde dhambi, ukaushinde uasi na roho ya laana. Akubariki Mungu Mwenyezi katika utakatifu wote, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Amen. Naomba tuketi. Naomba uketi, chukua sadaka yako asubuhi ya leo. Unapotoa, hebu toa sadaka ukiwaombea na watoto wako, ukiomba Mungu awafunike, awalinde, awatunze kama wale wa Ayubu. Kijito cha pale nje pana DVD zetu toleo la kwanza. Hakikisha umepata nakala yako tafadhali, lakini umewapelekea na wengine nakala.
Tocha.